Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
E bana, Nandy kilichomkuta bwana ni jambo ambalo kidogo naweza nikasema la aibu, lakini anyway, kwa sababu naye ni msanii anahitaji kufika anapotaka kufika, lazima tu afanye kila ambacho ameweza kukifanya. Ni jambo ambalo limeweza kujitokeza Kigoma kwa Nandy, official Nandy, mara tu baada ya kuweza kupanda jukwaani na vinguo vyake vifupi. Sasa kuna tukio ambalo Nandy ameweza kulifanya limeweza kuwashangaza wengi. Kuvaa ni kawaida, hata kama uvae chupi ni kawaida kwa msanii, kwa sababu ni ubunifu, lakini pia tunaangalia na mazingira pia, kutokana na mazingira ya show sio mbaya, kwa sababu tunaweza kuona ma stage show madansa wake of course wameweza kuvaa vinguo fulani, lakini kama ndani amevaa tight, anyway sio mbaya sana. Sasa tukio ambalo limeweza kujitokeza kwa upande wa mwanadada Nandy limeweza kuwashangaza wengi sana. Nandy dadangu. Anyway, sawa. E bwana mfuatiliaji wa King Po TV, tafadhali sana ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa uweze kujua kile ambacho nimekuletea kuhusu Nandy na show yake ya Kigoma. E bana, mara tu baada ya kupanda jukwani kutumbuiza kuna kule, kuna kitu ambacho ameweza kukifanya. Tafadhali sana usisahau kwenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So ukiadd friend utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata zile short updates za wasanii na matukio mbalimbali kama ambavyo unajuaga mambo yetu ambavyo tunafanyaga. Lakini pia usisahau kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele itakayokujia mwanzo mpaka mwisho. Ungana nami uweze kupata hiki ambacho nimeweza kukuletea. E bana, wasanii wa kike sasa wameanza kuamka na kuweza kupambana na vidume yani sio mchezo. Unajua mpaka Nandy kumchukua Alikiba kuweza kumweka katika show yake, afu show inaitwa ni Nandy Festival, sio masiara as you think. Ni jambo kubwa sana ambalo mwanadada Nandy ameweza kulifanya na kuweza kufanikiwa, kwa sababu at the first time ndo tunaona kwamba ni show yake. Unajua Nandy alishawahi kuandaa show kama hizi, lakini mwisho siku kama design kama zikabuma fulani hivi, hazikuwa na nguvu sana, lakini safari hii tumeweza kuona the way ambavyo Nandy ameweza kuleta utofauti mkubwa sana. Hivi ni sana sana, anyway kumlazi ni sana, na utofauti huo umeweza kuonekana mara tu baada ya kuweza kuandalia makazi mema kabisa kwa wasanii ambao wameweza kualika kwenye show yake. Lakini jambo la kushangaza mara tu baada ya kuweza kufanya ya hapa na pale, aliweza pia kumpa zawadi Baba Levo katika siku yake ya kuzaliwa, na hatimaye bwana goma likahamia uwanjani. Sasa huko uwanjani ama stejini tumeweza kuona mastaa kibao, wakina Alikiba, wakina Baba Levo wameweza kufanya kitu kimoja kikubwa sana na kuweza kuamsha hisia za watu wengi na kina Marioo, vitu kama hivyo hapo vimekaa poa sana. Sasa kwa upande wa Nandy, bibie mwenyewe Bimdashi mkubwa ameweza kufanya tukio ambalo limeweza kuwashangaza mafansi stejini na kuweza kujiuliza Nandy alitaka kufanya kitu gani? Nandy alitaka kufanya nini? Wengi walitoka na maswali, lakini majibu tupo nayo hapa kupitia King Po TV. That's why nimekwambia mwanzo mpaka mwisho. Ungana nami, furahia nami, enjoy nami kwa kuweza kusikiliza hii sauti ya King Po TV, itakuwa poa sana. Sasa bana, Nandy kwa siku ya jana aliweza kufanya jambo ambalo kwanza naweza nikaanza na kumpa pole, lakini pia naweza nikaanza na kumpa hongera kwa sababu ni tukio ambalo wengi walijua kwamba ni tukio la kimasiara, lakini tukio ambalo limeweza kujitokeza kweli. Unajua siku zote msanii awapo katika jukwaa anakuwa na midadi sometimes kwamba anakuwa anazidiwa na mzuka, na mzuka bwana ni hali fulani hivi ya mihemko katika upande fulani hivi wa kifikra, hisia na vitu kama hivyo hapo, kwamba utajikuta tu kwamba akili yako design kama inaamka zaidi, yani inaamka too much, kama joto la mwili basi huongezeka kwa asilimia kubwa sana na kufanya mwili kuchangamka kupita kiasi. Sasa muda ambao uliweza kufika kwa upande wa Bimdashi mwenyewe Nandy, nikisema Bimdashi kama mnanielewa vile, so mama anyway ni sister, vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo muda ulivyofika wa bibie Nandy kuweza kupanda jukwani na kuweza kushow love kwa mafans, bana, kuna time ilifika akili alishindwa kuweza kuicontrol kabisa, kwa sababu hali ambayo ilijitokeza pale ni hali ya mzuka mwingi. Unakumbuka kipindi cha Zuchu ambapo alikuwa amefanya show yake Tanga, eh? Basi kuna tukio moja aliweza kulifanya la kuweza kupanda katika mnara. Kama unakumbuka fresh, ni tukio ambalo liliweza kumake headline sana na kuweza kumweka katika listi fulani vya wasanii watukutu, wasanii ambao wanacheza na jukwaa vyema, lakini pia wasanii ambao wanajituma haswa kinoma noma. Sasa bwana, lile tukio pia lilikuja kumletea madhara mara tu baada ya kuweza kuanguka, lakini bahati nzuri Mwenyezi Mungu aliweza kumwokoa mapema. Kwa hiyo alidondokea tu mgongo, lakini hakudhulika, na mwisho siku akapewa tu matibabu ya haraka haraka na show ikaendelea kama kawaida. Kwa hiyo Zuchu aliweza kufanya tukio lile na likawekwa katika historia. Unajua kichwa, vichwa huwaga vinatunza kumbukumbu. Sasa Nandy naye ameweza kujaribu kuweza kupanda katika mnara na kuweza kunyonga mauno. Ebana, watu wakashangaa sana kwamba kipi ambacho Nandy anamaanisha kwamba je, anataka competition na mwanadada Zuchu. Unajua siku zote ukifanya tukio ambalo mwenzako kashafanya tayari, basi kuna kitu ambacho huenda unakitafuta, kwamba Nandy, baadhi ya watu wametafsiri kwamba huenda alikuwa anahitaji aweze kupata kuzungumziwa, kwamba lile tukio alilofanya Zuchu na yeye kalifanya na kuweza kuleta kama kaushindani fulani hivi, ili mradi pia watu waweze kutake attention na vitu kama hivyo hapo. Sasa Nandy mara tu baada ya kuweza kupanda, yeye alikuwa amevaa nguo fupi sana. Kumbuka kwamba Zuchu yeye alikuwa amevaa design kama kipensi fulani hivi, lakini pia ndani alikuwa amevalia kitu fulani. Sasa yeye Nandy aliweza kupanda na kitu ambacho kiweza kushangaza mara tu baada ya kuweza kuonekana yuko juu, kama ambavyo unajua bwana, yeye alivaa kidogo tight ambayo mambo fulani hivi. Sasa watu wakasema kikubwa ni kipi, kutafuta kiki au ni kipi ambacho Nandy alikuwa akihitaji mara tu baada ya kuweza kupanda katika jukwaa ama katika zile ngazi za jukwaa. Ila kikubwa bwana iko hivi kwamba kama ambavyo nimekwambia hapo awali kwamba siku zote unapokuwa sehemu ambayo ni ya furaha, kuna muda ambapo akili huwa inapitiliza, yani hufikirii chochote zaidi ya kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo kitu ambacho Nandy ameweza kukifanya sometimes kwamba yeye mwenyewe alikuwa hajitambui kivile, yani kwamba akili ilikuwa imechangamka kupita akili yake ya kawaida ambayo huwa anakuwa nayo kwa siku zote. Kwa hiyo ile kupanda juu sio kwamba kwa lengo la kumwiga Zuchu, au kule kupanda juu si kwa lengo la kuonesha kile ambacho amevaa ndani au kuonesha maungo yake yamekaaje. Hapana, lengo ni kwamba kuweza kuburudisha zaidi wale ambao waliweza kufika pale. Wewe kwa upande wako mfuatiliaji wangu wa King Po TV, una lipi la kuweza kuzungumzia kuhusiana na hii hapa issue? Unadhani kwamba Nandy alikuwa anatafuta kiki au ndo vile tena mambo fulani vya kutamanishana hadharani? Mara niongee tu lugha ya kikubwa mradi mambo akae poa kabisa. Anyway, kwa hiyo lolote lile angusha hapo chini mambo akae poa zaidi, lakini usisahau kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Nenda kule Instagram ambako unapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook unapatikana kwa jina la King Po. So ukiadd friend utakuwa miongoni mwa watu ambao unapata zile habari zetu kwa haraka, zile shortly information ambazo zinakuwa zina happen like that. So ukifanya hivyo utakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kama ambavyo nimekwambia. Lakini tu kikubwa usiweze kusahau kulike video hii hapa, ku comment, kushare link na wenzako, mambo yakae poa kabisa bana. Mimi nakupendaga wewe ambaye unakuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wengine wanasema mwanzo mwenga wa video hii hapa. Mimi nikushukuru sana, lakini pia nikuombee kila la heri. Mwenyezi Mungu akubariki kwa jambo lako ambalo unalifanya au majambo yako ambayo unayafanya. Bana, tuombe na mataifa yetu pia yazidi kuwa katika amani na burudani za hapa na pale. Hoi, na hii ni King Po TV, King Po TV, King Po TV. The best quality.